Hey, watu wanaturoga hawaogopi. Yaani wachawi kwanza wakipata tu kwa access kufika State House wanaweza roga hata 100 kama anaroga makanisa. So hata wewe, kwa hivyo hizi nyumba mnazoishi, nawaambia hivi, unaweza kuwa tuko na mtu mmesikizana vizuri, mke ama mme, mnaishi tu vizuri kwa nyumba fulani, then mkasema tumepata watoto watatu, tuhamie nyumba fulani, na huku ulikuwa unafanya kazi, unapata promotion, laana inakutoa tu ama mikosi inakutoa, inakwambia sasa hama, sasa hama, sasa hama. Unahama, unaona, unaenda unatafuta nyumba, unasema nimepata nyumba haki ni nzuri, nani tulipa haraka haraka kabla mwingine alipe. Waulize wenyewe, hata labda imekawa nia. Wewe ndio unaiona unafikiria mtu atalipa haraka. Ulizako jirani, na utamuulizaje na wewe ni mgeni? Uliza hii nyumba iko sawa? Unaweza ingia nyumba ingine, mkilala usiku unasikia mnangorota wanne. Ukifunga, yani ukizima tu taa pap, wakati unaanza tu kungorota na mwingine anangorotea kwa kona, unashindwa, kwani kwa hiyo nyumba kuna kuku? Ujue hiyo ndio spirit ambayo itakutesa, afadhali utoroke mapema. Na hii spirit haingiangi haraka kwa mtu. Hii spirit haingiangi haraka, inakaa mpaka uingiane nayo, mzoeane nayo, ingie ndani mwako. Sasa itaanza kukusumbua we. Ukienda kazi inabaki wapi? Kwa nyumba. Ukirudi inakushambulia kwa mlango. So hizi nyumba zina vituko. Haya, unaweza pata nyumba. Kwa nini nasema zina vituko? Hizi nyumba kuna watu wengine, mfano ukufia ndani. Yeah. Unajua ikiwa mtu akikufia kwa kitanda, hiyo kitanda wanafanyanga aje? Wanatoa, wanapea mtu shosho kama ana na kuna vile wanafanya ndio wanampea. Huwezi rudi kulalia ama mtoto wako kama mtu mwingine. Haya, so ikiwa kwa hiyo kitanda mtu amekufia, utaniuliza na wanaokufia nyumbani ushago, si ni zao wenyewe, wanabaki wakiwa wajane, eh? Wakiwa Nikuulize hivi, nyumba ya mtu mjane, mama baba amekufa na mama yuko, unaweza bomoa?
Wajane. Huwezi bomoa.
Jaribu uone ukufe jioni. Mnasema hakuna kimila, mnasema hakuna, enda ubomoe uone. Mpaka watafute mtu aliyefiwa, aliyefiwa kama. Lakini hata kijana mwingine akajifanya huko Hamisi, huko kwetu, msijui kama hadi ati alisikia hapo Hamisi, akajifanya anaenda kubomoa nyumba, ati vitu watu walitoka kwa lana, akaenda akapanda juu ya nyumba ya guka yake, hata alitoa mabati mbili, yote ilienda na ikafinyia chini na akazikwa. Sijui inakuangaje, sielewi vile inafanyikanga, sijui, lakini chenye najua huwezi bomoa, zinaongeanga bwana. Hizi nyumba ni visheno, zinaongeanga. So kwa hivyo ikiwa nyumba ya mtu mwenye amekufa, huwezi panda juu kabomoa. Hii inafanyiwa mambo mengi sana mpaka waanze haya. Na pia kama wajamfanyia party makumbusho, jaribu wenye wanajiitanga waombezi sana wa machungaji, endeni mjaribu tuone. Watu wanawaambianga lakini hawatendi. Mtu anakuambia ndio ubomoe, lakini kwake hawezi bomoa mpaka aende akae na mama yake na ni akibishop. Anauliza, na huko tunaweza fanyaje? Nyinyi mnacheza. Afadhali muronde kamwa soma muraya yamba Yesu anyara vyosi enza kuye wenyine. Uangalie Yesu peke yake. Mgobero, muangalie Yesu peke.